Yes, hii ni BudaBoss Live, Malika Kinuka, tunakausha and Aspake, mimi na nkako wa power, nite BudaBoss. If it's Wednesday, unajua it's ladies first. This is where we discuss everything about women. Na leo mazejo tuko na kitu moja nyeti sana toka kuongelelea about. Story ya women posting nudes kwa mtandao. Kabla tuichangamkie, our panelists kama kawa ndio hawa. Kagiri, fiercely fabulous and real media personality and pastor at Nairobi Chapel South. Marion Mwangi, assertive but loving interior designer of Malia Interiors. Sheila Wayua, fun and easygoing makeup artist and actor. Zaitun Salat, a free-spirited actor. Christine Wanjiru, aka Shima Bez, a typical ghetto girl who operates bulldozers, excavators, and graders. Okay, ladies, karibuni sana ndani ya BudaBoss Live. Okay, ladies, so here's the question, eh? What is it with women posting nudes on social media? Bana, hii story ya nudes shida ni nini, man? Ni mademu wameachilia, ni desperation, ni nini inaweza fanya women waamue kupost nude photos of themselves kwa mtandao?
Hiyo hata si topic nafaa kuongelelea because it's so wrong.
Tunafunza nini watoi wetu?
It's just not right. Unaeka nudes zako alafu
Mi for me iko sawa. Mwenye anataka kuweka, si nude ni yake. Aeke.
Hai make sense, hai add up.
hauogopi future yako.
Okay, first of all, au mademo ni baba. Because how do you get the guts to strip naked na uende kwa shower?
I don't understand. Si understand.
For me unatry kunionyesha ni sina.
Ndio kuna wale wanasema zi. Unajua madem bado wako na tuivu. Kuna ule si msexy. So akiona ule anajua chali yangu akiona, sikia zile vitu nataja. Anajua chali yangu akiona, hiyo ni wivu direct. Kuna mademu wana wivu.
Ukienda church unapata msee amevalia nguo imefika hapa. Still pastor ana preach. Don't expect huyo pastor atakuwekelea mikono.
Kuna kitu anatafuta, unajua hivyo?
Anatafuta nini?
Aya, anatafuta vitu mob. Anaweza kuwa anatafuta likes, anatafuta mzee. Kuna ule hata unayo tanya hapo imbambe, huwezi jua.
Okay.
So kila mtu kuna kitu anatafuta.
First of all, it's to manipulate men's minds. Number two, it's to manipulate other people's minds to give a certain perspective of how a beautiful woman or how a woman who's bold or how a prostitute or how a woman who's selling herself is. Like, every connotation around nudity is negative.
I'm preserving this for my husband.
Take pictures the way you want, send it to your man, get his opinion. Si lazima uonyeshe the whole world.
And number two, this body is the temple of the Lord. So kama unataka kuonesha na kila mtu ama machali wanakupray sababu umevalia vitu vingine, then they are mocking you.
This thing will come bite you later. The internet never forgets. You post a picture on the internet, 10 years down the line, it will still be there.
Kusema tu kweli itakuchomea, si ndio? Lakini nakubamba. We jibambe, eka.
Think of your children, think of your future. You will want to be employed one day. Boss wako, people you're working with. Like the way I said, these things will come and bite you later on.
Hata anajua inaweza mchomea akieka. Usiniambie juu, huwezi niambia jui.
Anajua.
Anajua obvious, lakini ana feel sexy sana, si ndio? Siwache aoneshe watu vile ni msexy. Iko tu sawa.
If it's men, you guys are visual. So yeah, hakuna haina pazia macho, so
Men will say they're being edified, but unaona tu kwa macho and haikusaidii.
Hata ukionyesha the whole world, bado kuna haters. Kuna hata atakwambia, oh, that ninio, that bum of yours is not real. Oh, that bust of yours is not real. You get?
It's a bad picture to us. Because kama unaenda ukionyeshana You have a very big cleavage, hata si tuko nazo na si za kudungwa shindano.
I just feel for future, we need to ground our girls right now. The generation is not, things are not, it's not all gone to the dogs. And if you've done it before and you feel bad about it, it's fine. And you know what? We still embrace you in society. And the society is fast moving. So yes, we'll get over it.
Think of the society, think of your children, think of your future husband. Just think of everyone around you.
I like to inspire and encourage girls and just be like, this body is so precious. It's so beautiful.
If you want to do it, do it. Jibambe we mwenyewe or jibambe na your man. It's just not good. But I don't have anything against people who do. Maybe unafanya hivyo kujibamba kwa raha zako at the end of the day.
You're beautiful and wonderfully made, just the way you are. Cover yourself nicely, and wait for that man. If he's going to see you, he'll see you just the way you are.
Haya. Thank you very much, ladies, for your opinions, and of course as per K nimezi appreciate sana. Kwa hii story mazetu niko na ka expression kadogo tu. From nature tuna get to understand that nature imetuonyesha that precious things more often than not are hidden or covered. In fact, nature imejaribu kutuonyesha that leo kwa mfano ukichukua shati moja saa hii uanike pale nje kwa barabara, umeka na hanger mazee inapigwa na vumbi, then uchukue the same shirt uiweke ndani ya juala, ufold vizuri, uweke ndani ya juala, uweke ndani ya kabox, uweke kwa kidisplay mahali, value ya that shirt inapanda by virtue of the packaging na the wrapping. In other words, kuna vitu when they are hidden, when they are covered, when they are well packaged, when they are well wrapped, their value increases. Na the vice versa, ina decrease the value. So mi naona by the time unatuonyesha zile vitu hatufai kwa tunaona kimwadhara, unatusaidia pia kuelewa the value ya hizo vitu unatuonyesha kulingana na perspective yako. Alright, I hope watu wangu tunaweza jivalue na tuvalue vitu tunaweka kwa mtandao. @FreddyBudaBoss, Instagram, Twitter, hiyo ndio handle mtu wangu. Of course kama K, Facebook page yetu ni BudaBoss Live. Tafadhali like, follow, share. Usisahau YouTube channel ni BudaBoss Live, watu wangu, subscribe, kuruka na ushare. And of course www.budabosslive.co.ke ndio website yetu, au sio? Tupa maoni tusikie maoni yako kwa hii kamaneno. In the meantime, us kosa kufunika. Hapo sawa.